Hali halisi ilivyo duniani, lakini hasa kwenye nchi yetu pia lazima tuseme kwamba amani bado tunaihitaji iendelee na utulivu, kwa sababu maisha bado yanaendelea na sisi bado tunapenda kuishi, na hatuwezi tukaishi katika mazingira ya aina nyingine yoyote ila katika mazingira ya amani na utulivu. Lakini ni vyema sana tujue chimbuko la amani na utulivu linapatikana wapi. Chimbuko la amani na utulivu ni watu kuwa waaminifu. Kwa sifa hii ya uaminifu, Mtume aliweza kujenga amani na utulivu Makka, amani na utulivu Madina, na kutokea sehemu hizo amani na utulivu vikaenea duniani kote.
Mheshimiwa Mufti, pamoja na ambao tuko hapa sote, ni wakati wa kutafakari. Haya tunayoona sasa yametengenezwa. Mafanikio haya sisi kuwa hapa katika umoja huu hayajachipua kama uyoga, ni jitihada zimefanyika. Na jitihada hizi, niombe sana wazee wangu, ziwe ni jitihada endelevu, zinatokana na malezi na mafunzo tunayopata au mliokuwa mkipata nyinyi. Umri unakwenda, viongozi mbalimbali tunapita. Niombe sana viongozi, Mheshimiwa Mufti na viongozi wa dini, tuendelee kutoa ilmu. Kwa ilmu ya dini ndio inatufanya tuwe waja wema zaidi, tuwe wananchi wema. Elimu ya dini ina kila kitu ndani yake. Inatuelekeza jinsi gani tuweze kuishi sisi kwa kuvumiliana. Inatuelekeza namna gani tupate riziki zetu. Inatuelekeza namna gani tufanye kazi. Inatupa utaalamu, kila utaalamu, hata utaalamu wa afya zetu. Inatukataza tuache mambo machafu, mambo ya rushwa, mambo ya ufisadi na mengine yote. Ni katika ilmu. Na kwa sababu ya ilmu hiyo, leo sote tuko hapa. Yawezekana tuna mitazamo tofauti, lakini kwa sababu ya ilmu tulionayo imetuwezesha kuweza kujua tuishi namna gani na tuweze kuzungumza kwa hoja na kuvumiliana na kufahamishana. Kwa mimi ombi langu kwa siku ya leo, siku ya Maulid, ni swala kubwa la ilmu.
Ni haki kwetu sisi kumwadhimisha kwa sababu ndiye aliyekuja kustaarabisha ulimwengu na kutustaarabisha sisi vile vile. Ulimwengu umepata mwanga, ulimwengu umekaa vizuri kwa mafunzo na mwongozo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alikuwa ni kiumbe aliyetayarishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa ni kiumbe aliyepambwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yeye akawa ni mkamilifu wa watu, ni akmalu nasi khalqan wa khuluqa, ni mkamilifu wa watu kwa umbile na kwa tabia. Swala la maumbile hatuna haja ya kulieleza leo. Swala la tabia ambalo ndio kubwa zaidi ndilo ambalo tunataka tuliguse kidogo, na ndilo lile lile ambalo Mungu kamsifu kuwadhihirishia walimwengu na watu wote kwamba Mtume Muhammad ameletwa katika zama ambazo anayetakiwa kuwaongoza ni lazima awe amekamilika kitabia. Akatuthibitishia katika aya 4 katika surati Nun, akasema wa innaka la'ala khuluqin adhim. Aya hii Ili somo la Sheikh Jongo hapa inatuthibitishia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu aliyekuwa na tabia kubwa tukufu, ambazo tabia hizo ndio kiigo kwa Waislamu, kiigo kwa walimwengu. Na katika jumla ya sifa alizotuachia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuhurumiana, kupendana, kushikamana, kuvumiliana na kupeana amani. Hayo ndio ambayo Mtume sallam katika jumla ya ambayo ametufundisha na ametuachia, ndio mirathi ya ulimwengu kwa leo. Ametuachia mambo makubwa hayo.